E bwana, mambo ni aje? Mambo ni vipi? I hope uko poa kabisa. E bwana, tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 2024 ilikuwa ni siku official kwa Official Nandy ya Kidimbwi. Ilikuwa ni siku ya Kidimbwi Day kwa upande wa Official Nandy. So yeye Nandy ndo alikuwa mhusika kabisa wa show hiyo, ambapo tunaona show hiyo Official Nandy alipanda jukwaani kwenda kutoa burudani kwa mashabiki zake, lakini pia kwa wote. So wakati anapanda jukwaani hapo kutoa burudani hiyo, hakupanda peke yake, pia alipanda na Lulu Diva, wakiwa pamoja kabisa hapo stejini, walikuwa wakiperform, wakiimba, wakicheza, lakini pia ukiangalia jinsi ambavyo walivaa, walitokelezea kinoma noma yani. So kabla sija kujuza kiundani zaidi, ni ukumbushe tu kama hujaweza kusubscribe, ni kusidi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe, na ili hata siku nyingine uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa na mdau wa kwanza kabisa kujipatia habari zetu za burudani kiurahisi kabisa kutoka hapa kwetu pasipo tabu yoyote kabisa. E bwana, stori kubwa kabisa ambayo tunao katika siku hii ya leo ni kuhusiana na Kidimbwi Day, siku hiyo ambayo ilikuwa ni official sana kwa Official Nandy, ambapo tunaona Nandy yeye alipanda jukwaani akiwa na best yake Lulu Diva, alipanda jukwaani hapo hapo, walianza kuperform, kucheza. Ukiangalia jinsi ambavyo walivaa, waliingia kiwa na mitindo fulani hivi, jinsi ambavyo walikuwa wamevalia, walitokelezea kinoma noma, walipendeza. Ukiangalia vibukta, vinguo fulani ambavyo walivivaa na jinsi rangi zao ambavyo zina ushawishi fulani hivi, kiukweli waliwakosha sana wa mashabiki, yani mashabiki waliokuwepo hapo walienjoy kinoma, yani jinsi ambavyo Lulu Diva alivyopanda pamoja na Official Nandy na jinsi ambavyo walikuwa naimba, yani kiukweli waliwakosha walio wengi, walifurahi kinoma noma. Ilikuwa ni mwendo wa bandika bandua, yani palikuwa pakariki, yani ilikuwa ni furaha kinoma noma kwa wote ambao walifika hapo, mashabiki ambao walifika hapo kikweli walienjoy kinoma, walitamani hii burudani yani iendelee tu majogoo, yani kutokana na jinsi ambavyo Nandy alivyokuwa anaimba. Na ukimzungumzia Nandy ni msanii ambaye ana ubunifu mkubwa sana, yani hasa sauti yake, jinsi ambavyo huwa anaimba. Yes, sauti yake pia inaendana na muonekano wake, sura yake, jinsi ambavyo alivyo beautiful, alivyo mrembo wa kuvutia. Ni mzuri kinoma noma usoni mwake, lakini pia sauti yake jinsi ambavyo inawakosha walio wengi. So mashabiki yani walipendezewa sana na hicho ambacho alikuwa akifanya Nandy, jinsi ambavyo alikuwa anaimba na jinsi ambavyo alikuwa amevaa. Nandy ni msanii ambaye ana vitu vikubwa sana kwenye tasnia yake ya kimuziki, pia hata kwenye upande wa kuandika mashairi ni fundi kinoma noma. Ukiangalia ngoma ambayo alikuwa anaimba kabisa Official ya Kidimbwi, hiyo ni ngoma ambayo kiukweli ameitunga kiubunifu fulani hivi, jinsi ambavyo alikuwa anaimba, na ndio maana hata mashabiki walitamani sana ngoma hii iendelee tu, yani aendelee kuimba yeye tu, jinsi ambavyo alikuwa anaimba. Kiukweli wengi walifurahi sana kiwa na mitindo ambayo aliutumia sana na Nandy. Nandy ni msanii ambaye ana ubunifu na ni msanii ambaye hakai katika engo moja ya kimuziki. Ni msanii ambaye pia huwa anabadilika, hakai katika engo moja tu. Ni msanii ambaye anakuja na vitu vipya kila wakati anapopanda kwenye jukwaa, anakuja na vitu vipya sana ili kuwaburudisha mashabiki zake waendelee kuenjoy kabisa na waendelee kumpenda sana kutokana na kazi zake ambazo anazifanya. Na ndio maana hata siku moja hajai kuchuja, yani wakati wote kwenye game bado ana trend, anakubalika sana kutokana na ubunifu wake mkubwa sana ambao Nandy anao. So hakuwa peke yake, pia alikuwa na Lulu Diva, mwanamuziki huyu ambaye kitambo hicho kipindi cha nyuma alikuwa anafanya kazi za kuigiza, ni Bongo Movie, lakini baada ya kuona hapalipi sana kaamua kubezi kwenye muziki, licha kwamba pia hata kuigiza anaigiza, lakini sasa hivi amebezi sana na muziki. Muziki ndio kitu pekee ambacho kinampa sana pesa. So na yeye pia alipokuwa jukwani hapo pia aliwakosha watu. Tukimzungumzia Lulu Diva, naye ni mwanadada mmoja hivi ambaye ana muonekano fulani hivi usoni, ana uzuri fulani hivi, ni beautiful muonekano wake, jinsi alivyo, mwili wake jinsi alivyo modo. Kiukweli anavutia kinoma noma yani. So hata mashabiki aliwakosha sana naye alipokuwa jukwaani hapo, alipokuwa na Nandy walipokuwa akiperform, kiukweli naye aliwakosha sana walio mashabiki wengi ambao walifika hapo Kidimbwi Day kuenjoy kabisa burudani kutoka kwa wasanii hao ambao walitia fora sana walipokuwa jukwani, jinsi ambavyo walikuwa na perform, jinsi ambavyo walikuwa naimba, jinsi ambavyo walikuwa wanacheza pia, yani kiukweli yani walikuwa na vitu fulani vya kiutofauti kabisa. Kiukweli show hii walikuwa wameipania kinoma noma, ndio maana walifanya vitu vya kiutofauti, vitu vizuri sana, Official Nandy pamoja na Lulu Diva, jinsi ambavyo walikuwa na perform na jinsi ambavyo walikuwa wanaimba, wanacheza, walifanya vitu fulani amazing kabisa ambavyo viliwafanya mashabiki waendelee kuenjoy kabisa. So ndo hicho, mashabiki akaendelea kuenjoy, lakini mpaka sasa hivi kwenye mitandao ya Instagram bado mashabiki anazidi kutuma comment kupitia DM huku wakienjoy, wakipongeza sana kwa hicho ambacho Official Nandy alikifanya pamoja na Lulu Diva kuhusiana na ubunifu ambao waliutumia sana hapo stejini. Bado wanaenjoy sana mashabiki kwa hicho walichokipata burudani kutoka kwa wasanii hawa wawili Official Nandy pamoja na Lulu Diva, kwa hicho ambacho wamekifanya. Mashabiki mpaka sasa bado wanaenjoy kwa hicho kitu ambacho walikifanya. Ni ubunifu mkubwa sana ambao waliutumia stejini hapo, na ni wasanii ambao kwenye game la muziki wapo sana kitambo.
NANDY ni msanii ambaye hajawahi kuchuja hata siku moja, bado kwenye mziki yupo sana na anakubalika sana. Lakini Lulu Diva yeye ni msanii ambaye naye kwenye game la mziki yupo, lakini anajichanganya. Sometimes yupo kwenye tamthilia huku anaigiza, sometimes anaimba. Kiukweli pote pote yupo, lakini wote walitoa burudani kiufupi yani, na wote ni wabunifu sana kwenye game la mziki, wote wanajua. Yes, nikumbushe tu kama huja subscribe, nikusema tu endelea kusubscribe, ku like, ku comment na kushare mbalimbali, ili siku zote endelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na burudani zetu. Ukifanya hivyo utakuwa umeitisha sana. Shukrani.